Pigania mara nne, lakini nimeutetea mara mbili. Ngoja nikupe darsa kidogo. Mara kwanza nilipigania umkanda lakini tulidraw dhidi ya Sabelo Kibinyana, kwa mkanda ulirudi. Lakini mara pili niliupigania umkanda nikauchukua kabaki upande wangu. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu nikautetea kwa mara ya kwanza na nikaja nikautetea tena kwa mara ya pili juzi Kijitonyama. Kwa hiyo sasa hivi imeshakuwa ni mali yangu mkanda. Kwa hiyo nasubiria mkanda mwingine wa WBC International niweze kupambania, na naamini utabaki utakuwa mali yangu kama ulivyokuwa huu.
Hapo umetupa kidogo exclusive hapo.
Mara
Tutakuja kurudi, ngoja Alex atie neno hapo.
Mara kwanza unapigania mkanda ilikuwa nadhani pia ndio ilikuwa mapambano ya kwanza ya Mafia Boxing Promotion. Yeah, na mlipigania Mbezi kule. Ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa. Changamoto gani ya kwanza ambayo uli experience kwa mara ya kwanza? Na nakumbuka huu ndio ulikuwa mkanda wa kwanza Mafia wanaoleta pia.
Huu haukuwa mkanda wa kwanza, lakini ni mkanda wa kwanza wa Afrika. Mkanda wa kwanza ulikuwa ni TPBRC.
Ya, nazungumzia ya kimataifa, achana ni mikanda ya ndani.
Kimataifa Huu ni mkanda wa kwanza. Changamoto ilikuwa ni kubwa kwa sababu ndo pambano la kwanza na kwenda kucheza na mtu wa nje. Na ni bondia ambaye nilicheza naye ni mzoefu, ameshacheza na mabondia karibia wawili wa Tanzania kabla yangu mimi. Kwa hiyo ni bondia mzoefu, alinipa changamoto, na pia changamoto kubwa ilikuwa yeye ni Swazbo, mimi ni Orthodox. Yeye anaweka mguu wa kulia mbele, mimi naweka mguu wa kushoto.
Unaweka kushoto.
Kwa hiyo distance ni distance mbili tofauti. Kwa hiyo yeye ni mzoefu, ameshakutana na Orthodox tofauti tofauti wengi sana. Kwa hiyo anajua akikutana na mtu wa aina yangu acheze vipi. Lakini mimi sikujua nikikutana na mtu wa aina yake nicheze vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini nijipongeze kwa upande wangu, nilipambana, nilidraw katika hilo pambano.